Ni hafla ya makabidhiano ya mradi mkubwa wa ujenzi wa stendi ya mabasi mkoani Manyara, ambapo zaidi ya bilioni 19 fedha za Kitanzania zitatumika katika kukamilisha mradi huo pamoja na ujenzi wa mitaro mikubwa ya kutolea maji kwenye mji wa Babati pamoja na ujenzi wa kilomita 4 barabara za lami katika halmashauri ya mji wa Babati. Hapa tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara pamoja na wananchi ambao hufanya shughuli zao katika eneo hili la stendi ya mabasi ambao wamekuwa wakipata adha kwa kipindi kirefu, lakini kujengwa kwa mradi huu wanaeleza kuwa kutakuwa ni chachu ya maendeleo pamoja na kuchochea shughuli za kiuchumi katika stendi hii ya mabasi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Ali Zuberi Sige. Kwa ujumla mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili na tumefurahi sana kwa sababu ni sehemu moja ya maendeleo na kukuza maendeleo katika halmashauri yetu ya mji wa Babati na mkoa mzima wa Manyara. Kwa ujumla, kwa kipindi cha nyuma hali ilikuwa ni mbaya sana, maji yalikuwa yakizidi yakituama, na endapo stendi hii itakamilika, mimi naamini hali itakuwa ni nzuri sana.
Mimi kwa jina naitwa Maulidi Mvungi, ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa mabasi mkoa wa Manyara. Ujenzi wa hii stendi ya kisasa utasaidia kama kivutio kimojawapo katika shughuli zetu za usafirishaji, kwani wadau walio wengi watavutiwa na stendi hii, na kwa mantiki hiyo watakuwa tayari kuongeza au kununua mabasi mengine mazuri ya kisasa kwa ajili ya kuboresha biashara zao.
Awali akizungumza mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga wakati wa kukabidhi saiti kwa mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa stendi kubwa ya mabasi ya mkoa wa Manyara, ameeleza na kutoa maelekezo ya serikali kwa mkandarasi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha ajira za muda zinatolewa kwa wazawa.
Ndugu zangu, halmashauri 15 tu Tanzania nzima kati ya halmashauri 184 ndio zilizobarikiwa kupata fedha hii. Mnadhani hii bahati ni ndogo? Tumekuwa na changamoto mara nyingi ambazo ni lazima viongozi tutumie nguvu kubwa sana kwenye kurekebisha wakati wa utekelezaji wa miradi. Hii sitopenda nilione likitokea hapa, kwa kuwa mkandarasi mpaka amekubaliwa kupewa mradi ni kwamba amejifafanua kwamba ana uwezo wa kufanya. Mradi huu utekelezwe kulingana na BOQ inavyoonyesha, muda unaotakiwa, lakini ubora uliopaswa kuonekana. Lakini cha mwisho kwa umuhimu kabisa, nguvu kazi. Mradi ni mkubwa huu, tunategemea pamoja na neema kubwa ambayo tutaipata wananchi wa Manyara, lakini pia tunahitaji wakazi wa Babati kuona fursa za ajira hizi za muda mfupi kwa vijana wetu na wataalamu ambao wako hapa.
Mradi huu utatekelezwa na mkandarasi kwa kipindi cha miezi 15 kuanzia tarehe ya mkataba, ambapo tayari mkandarasi amesha saini mkataba huu. Mradi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 19 milioni 996 290 na 292.
Katika stendi kuu ya mabasi hapa halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara. Jina langu ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.